Mimi nilikuwa nawaambia 2 or 3 years ago, our deputy president said that the conversation in Kenya is going to change. Na akasema the conversation will change from our ethnic based and personality cult politics to a conversation about our economy. Today, we are teaching our competitors what the conversation about the economy is all about. It is about the people creating jobs, creating wealth, bringing back money into the people's pockets. They want to create positions, positions of power for a few families. And we are telling them Kenyans are tired. Enough is. Nyinyi mnataka tuunde vyeo ama tuunde kazi ya vijana na raia wa Kenya, pesa irudi mfukoni? Si turudishe pesa mfukoni? Mko tayari? Wakisema watatupanga, mtakataa tupangwe? Mtawaambiaje? Ati mtawaambiaje? Hatufanyi nini? Mtakubali kupangwa na Uhuru Kenyatta? Na sisi tulisema, nataka niwaambie, si tuko watu wengi hapa kutoka Mlima Kenya. Sisi watu wa Mlima Kenya tulisema hata sisi hatupangwingwi. Hata hapa Kiambu nyumbani kwa kina Uhuru Kenyatta tumemwambia usitupange.